Ukurasa wake wa Instagram msanii Mbosso Khan ameshare moments ambayo alikutana nayo akiwa alipokutana na msanii mwenzake ambayo waliweza kuwa kwenye lebo moja hapo zamani, naizungumzia Yamoto Band, na huyu si mwingine Aslay Isiaka. Of course ni mmoja msanii ambaye alishafanya makubwa sana kwenye muziki licha ya ukimya ambao amekuwa nao kwa muda mrefu. So Mbosso alishare video pamoja na picha zina akaambatanisha na maneno ambayo yalisomeka kwa uzito wake. Yaani Mbosso alisema kwamba ni zaidi ya miaka zaidi ya 8 hawajakutana na Aslay, lakini alikuwa akizungumza na wakiwa wanasalimiana kila siku. So hii imeonyesha kuwa upendo baina yao upo katikati. Kuanzia mwaka 2017 hawakuweza kuonana, lakini wameweza kuonana mwaka huu 2025 katika harakati za hapa na pale za kutafuta riziki. So Mbosso na of course na Aslay wamekutana siku ya jana, of course ilikuwa ni airport ile, na ukiangalia kwenye video utamwona Mbosso Aslay ndo alianza kumuona Mbosso, na moment ya baada ya kukutana ilikuwa kubwa sana, na aliweza kupiga picha ambavyo kama nilivyokuwekea hapo kwenye video. Sasa wengi walitamani kuweza kuona baada ya hapa basi kuna kitu kingine ambacho kingeweza kuendelea kati ya Aslay pamoja na Mbosso, ikiwa ni pamoja na kuweza kuachia ngoma nyingine au kuachia ngoma mpya baina yao, kwa sababu wote tunatambua walikuwa wanafanya lebo kazi katika lebo moja ambayo inaitwa Yamoto Band hapo zamani sana. Je, niambie hapo kwenye comments na kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi kwenye hii moment ambayo Isiaka Aslay amekutana na Mbosso, ni kitu gani ambacho nakitamani kiweze kutokea? Je, na ni wale ambao wanatamani kuona collaboration inatokea baina yao? Niambie hapo kwenye comment chini. Naitwa Chris JR na hapa ni Chris Media 24.